Yuko wapi huyu?
Baba, kama uko radhi, tafadhali niondolee kikombe hiki cha mateso. Lakini iwe kama vile ulivyoridhia na wala si vile nitakavyo mimi.
Sali kadiri utakavyo wewe Yesu, lakini ushindi dhidi ya mapenzi ya Mungu ni dhahiri. Ni lazima mwanawe wa pekee afe.
Yuda, unafanya nini hapa?
Tena umekuja na maaskari.
Ni nani huyo mnayemtafuta?
Yesu wa Nazareti.
Sawa, ni upi kati yao?
Nisikilize Yuda, maliza kazi tuliyoianza. Wape ishara.
Yuda, unamsaliti mwana wa Adamu kwa kumbusu?
Ndio huyo, sio?
Ndiye mimi.
Hawawezi kukuchukua.
Unasemaje wewe?
Rudisha jambia lako kwenye ala. Yanibidi kunywa kikombe cha mateso kitokacho kwa Baba.
Lakini bwana wangu,
Inakubidi uwe radhi na hili. Je, mnamfuata mwalimu kwa marungu na majambia? Mbona nilipokuwa nanyi hekaluni siku zote hamkuwahi kunitia nguvuni? Lakini huu ni wakati wenu, ni kipindi cha utawala wa nguvu za giza.
Nyamaza, utatoa hotuba zako mahakamani.
Yohana,
Mariamu,
unamfanya nini mwanangu?
Ni neno la nyakati zote, nene kwa ulimwengu wote, simulizi iliyo kweli milele. Kitabu maarufu. Hosana, imba hosana, neno kitabu maarufu. Hosana, imba hosana, neno kitabu maarufu.
Lakini mama, hukuwahi kuniambia.
Ndiyo, nilikwambia Chris, karibu mara tatu. Hausikilizi.
Ukitaka naweza kukusikilizisha mazungumzo niliyole.
Giz, nyamaza. Lakini mama, mjomba Steni amepooza.
Ni mjomba wako na atakuwepo hapa kwa usiku mmoja na angependa tujumuike naye kwenye chakula cha usiku. Sidhani kama hilo ni tatizo ati.
Lakini bendi ya pasua masikio inapiga usiku huu na litakuwa onyesho la mwaka.
Nimeshasema huendi.
Yaani hii sio haki kabisa.
We mtoto, unaondoka kati bado naongea na wewe.
Habari Chris, mambo?
Yaani Joy, huwezi kuamini. Kila nikipanga mipango yangu, mama yangu anaingilia kati.
Christopher Quantum, tunahitaji kuzungumzia tabia yako mbaya sasa hivi.
Oh, kitabu maarufu.
Hii Sio vizuri.
Nini hiki?
Hey, nguo zimekupendeza mama.
Ni nini hiki?
Uwe na nguvu na uwe na ujasiri. Usiwe na hofu wala wasiwasi.
Nani huyo?
Tulia mama, hicho ni kitabu maarufu, kinaturudisha nyuma kiwakati.
Unamaanisha nini? Inaonekana kama hii sio mara yenu ya kwanza.
Ni kweli, mara nyingi tu. Kila kitabu maarufu kinapotaka kutuonyesha jambo hufanya safari hii.
Na mara zote turejeshe tukiwa salama.
Na pia huna cha kuhofia, kwa kuwa niko hapa kuwalindeni nyote.
Rudini nyuma, na waonya tena.
Punguza kelele, umesikia Giz?
Tuko wapi?
Skana zangu zinaonyesha kwamba ni miaka zaidi ya 30 tangu kuzaliwa Kristo. Eneo ni Jerusalem.
Hebu mtu anielezee kinaendelea nini hapa?
Wamemkamata Yesu, Masia.
Siamini kinachotokea.
Najua kitu pekee ambacho Yesu amekuwa akifanya ni kufundisha upendo.
Namaanisha siamini hiki kwamba niko hapa.
Muda umewadia. Haya watu wote, sogeni kando.
Tunampeleka Yesu kwa Pilato.
Nifuateni haraka.
Wewe dogo, toka hapo, pisha njia.
Twende huku mama.
Wewe toka hapo wewe.
Mama!
Lazima akasulubiwe.
Chris! Uko wapi? Chris!
Kufanya nini leo? Lazima akasulubiwe. Twende, twende.
Chris. Chris.
Unamtafuta nani?
Mwanangu. Nimempoteza.
Mimi pia, ingawa mimi najua wangu alipo.
Mtu aliyemkamata Yesu, kumbe ni mwanao?
Ndiyo. Mimi ni Mariam.
Kwa nini wamemkamata?
Je, wewe ni mfalme wa Wayahudi?
Ni wewe unayeuliza au unaulizia ulivyoambiwa?
Watu wa kabila lako na Mafarisayo ndio waliokuleta kwangu. Umefanya kosa gani?
Utawala wangu si wa dunia hii.
Kwa hiyo wewe ni mfalme?
Wewe ndiye unayesema. Ukweli ni kwamba nilizaliwa hapa duniani kuja kuihubiri kweli. Wote waiaminio kweli wanajua kuwa nisemacho ni kweli tupu.
Ukweli ni upi? Kamcharazeni mijeredi.
Du, yani mama ametupotea.
Nyewe watoto mnakwenda wapi?
Giz, ulisema uko hapa kutulinda sisi sote.
Haswa. Lakini nadhani itakuwa vizuri nikiifanya kazi hiyo sehemu nyingine.
Asifiwe mfalme wa Wayahudi.
Unajua kuwa ninayo mamlaka ya kusurubisha, pia mamlaka ya kukuachia huru.
Huna mamlaka yoyote juu yangu, ila tu kama mamlaka hayo yanatoka kwa Mungu.
Mleteni nje. Watu wa Jerusalem, shuhudieni mtu wenu. Kwa hiyo mnataka nimsulubishe mfalme wenu?
Hapana, tafadhali!
Usifanye hivyo!
Msulubishe! Msulubishe!
Hatuna mfalme zaidi ya Kaisari.
Tafadhali mwacheni!
Mama!
Ah, Chris!
Vipi? Uko salama?
Wameingiwa na nini watu hawa?
Mikono yangu haina damu juu ya mtu huyu. Msulubisheni nyiwe wenyewe.
Unajua mama hajasema chochote. Labda hasira tena haipo.
Kitabu kinachoongea kimempeleka nyuma kama miaka elfu kadhaa iliyopita, na ilibaki kidogo akanyagwe na umati mkubwa wa watu. Sawa, labda atakuwa amekusamehe.
Upo sawa, nimekwisha. Mama, tunaweza kuongea kidogo?
Hata usijali Mama Quantum, nitaendelea kumfariji tu.
Mama, nilitaka kusema najua haya yote ni mambo ya ajabu na ni kwamba usijali, kitabu maarufu kitaturejesha nyumbani na ahidi tutakuwa salama.
Chris, Mariamu amempoteza mwanaye. Ni jambo zito kwa mama yoyote yule. Siondoki, nitakuwa hapa.
Lakini mama, hicho sicho
Hii ni sawasawa na tabia uliokuwa nayo kule nyumbani, Chris. Kwa nini huonekani kuwajali watu wengine zaidi yako?
Mama, mimi nilikuwa na Yohana, tufanye nini sasa?
Hakuna cha kufanya. Yesu aliyajua haya kabla na alijaribu kutufahamisha, lakini hatukuelewa hadi leo hii.
Ni lazima twende, wameshaanza.
Amejuaje?
Yeye ni mama yake.
Yohana! Afadhali nimewaona.
Huyu ni Maria Magdalena, rafiki mwingine wa Yesu.
Yu wapi mwanangu?
Wamempeleka Goligota. Twendeni.
Nimeagizwa kuweka kibao hiki hapa ili kila mtu aone.
Hayo maandishi yanamaanisha nini?
Ni maandishi ya Kigiriki, Kiebrania na Kilatini yasemayo Yesu wa Nazareti, mfalme wa Wayahudi.
Baba, wasamehe kwa kuwa hawajui walitendalo.
Mwanangu.
Mama, tazama mwanao. Yohana, tazama mama yako.
Kuanzia hii leo na kuendelea, nitamtunza yeye kama mama yangu mzazi.
Ah, nina kiu.
Mpeni maji.
Ninayo siki hapa.
Kwisha.
Kweli mtu huyu alikuwa ni mwana wa Mungu.
Tuko hapa kwa siku 3 sasa. Kwa nini kitabu maarufu hakiturudishi nyumbani?
Labda kuna jambo lingine kitabu maarufu kinataka kutuonesha.
Yohana, nimemuona. Yu hai.
Yuko hai? Unamaanisha nini?
Inawezekanaje? Nisubirini hapa.
Hebu tuambie, umeona nini?
Sikuweza kulala, nikaenda kaburini.
Mwanamke, kwa nini unalia?
Wameuchukua mwili wa Bwana wetu kaburini na hatujui walikoupeleka.
Kwa nini unalia? Ni nani unayemtafuta?
Kama umemchukua wewe, niambie ulikompeleka na nitakwenda kumchukua.
Magdalena,
Yesu!
usiniguse tafadhali, bado sijafika mbinguni kwa Baba. Lakini nenda kwa wanafunzi wangu ukawaambie kuwa napaa kwenda kwa Baba yangu, Baba yenu, kwa Mungu wangu, Mungu wenu. Kawaambie wanafunzi wangu waelekee Galilaya, watanikuta huko.
Mariamu! Mariamu! Yesu amefufuka. Kaburi liko tupu. Alijaribu kutufundisha hili, sasa yametimia. Mungu aliupenda ulimwengu Akamtoa mwanawe pekee ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
Sasa nimeelewa.
Asante kwa ukarimu wako Phoebe. Mungu akubariki na kukulinda wewe na kijana wako. Umtunze mama yako.
Nitafanya hivyo.
Inabidi tuwataarifu na wengine.
Ndiyo, tuwaambie tulichokiona.
Jamani, nadhani ni muda wa kuondoka.
Oh, tumerudi nyumbani.
Ila naona tumerudi katika muda ule ule ambao mamako alisema.
We mtoto, unaondoka kati bado naongea na wewe. Christopher Quantum.
Chris, sidhani kama mama yako anakumbuka.
Tunahitaji kuzungumzia tabia yako mbaya sasa hivi.
Mama, nisamehe, nimekosa.
Unasemaje?
Nilikuwa nje ya mstari kabisa. Mama, najua unanipenda. Najua muda mwingi huwa sijali. Lakini sasa nimeanza kuelewa kuwa wewe ni muhimu sana kwangu. Kwa hiyo kama unataka tuonane na mjomba Stani, sina tatizo. Namaanisha kuwa nitakwenda.
Oh. Oh, vizuri.
Kwa hiyo naenda kumalizia homework na Joy, lakini nitawahi kurudi.
Amepatwa na nini tena?